Sana. Babangu na we machinga pia.
Dakika moja haraka. Kwa majina naitwa Marco Simu hapa. Nina wafanyabiashara elfu mkoa amenifilisi mengi.
Okay. Okay.
Lakini Mheshimiwa Rais, na mimi ninaomba niombe hayo hayo, lakini mawili ambayo ni msingi yanatusumbua sana kwenye soko letu.
Ndio.
Kwanza, amani ya nchi tunaipenda, hata sisi tunailinda, na ndio maana sisi hatukuruhusu kwenye soko letu itokee chanzo chochote cha fujo. Tulipambana wenyewe na serikali ya mkoa ilitusaidia na mambo yalienda vizuri.
Safi sana.
Tunaahidi na tunalaani haiwezi kutokea, na tutakuwa wa kwanza kupambana vurugu isitokee kwenye soko letu. Tunaomba hawa watu ambao wanatoroka sokoni wanarudi mtaani, basi utoe maelekezo kwa serikali ya mkoa iweke mkazo, kwa sababu wale watu wamekuwa wabishi na wanasababisha kule ndani, na wengine wanatamani kurudi, biashara ndani inakuwa ngumu. Lakini kwenye swala la daladala, daladala nyingi zimeanza kulikwepa soko, na pale tuna watu 4500, wengi tunategemea kuuza ili tuishi. Sasa kuuza kwetu kunakuwa kugumu kwa sababu wateja wanakuwa hakuna. Kwa hiyo ukitoa maelekezo daladala zikaingia, tunaamini jambo letu limefika sehemu sahihi, ambapo ni wewe mama tulikuwa tunakusubiri sana muda mrefu. Maadamu umefika leo, tunaomba mambo yetu ya mbele. La mwisho ambalo sio muhimu sana, tuna korongo kubwa ambalo liko mbele ya soko letu. Ile ikitokea ukamwezesha mkurugenzi, basi tujenge soko jingine ambalo litasimama pale ili lisaidiane kubeba wafanyabiashara ili wasirudi kwenye maeneo yasiyo rasmi. Naomba sana Mheshimiwa Rais, asante na kupongeza. Mungu amekuteua wewe, ana sababu, kwa sababu maandiko yanasema anayemteua yeye hawezi mwanadamu kupinga. Maadamu wewe umeteuliwa na Mungu, hakuna yeyote wa kukuyumbisha. Mungu akupe maisha marefu na maana.
Amina, amina babangu, amina. Dodoma oye! Vijana oye! Hapa na wenyewe wameyasikia. Sasa nalofanya na kwenda da kufanya kazi za kitaifa, nikirudi nitawaita nijue wamefikia wapi kwenye utekelezaji wa haya, wamefikia wapi kwenye utekelezaji wa haya. Lakini wahakikishie vijana wangu, nimelisikiliza lile la mkopo kutawanywa kwenye mabenki mengine, tumeanza kufanya hivyo. Kuna dirisha pia CRDB, lakini walikuwa wanajiandaa kabla hawakufungua. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya hivyo pamoja na mifuko mbalimbali ambayo tumeifungua. Vijana ni wengi, tunajua mkopo unatakiwa, na zile bilioni 2 ni za kuanzia vijana wangu. Jinsi mtakavyofanya kazi, tukikusanya zaidi, tutaingiza zaidi kwa vijana, tutaingiza zaidi. Ombi la korongo nimelisikia. Mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa? Yuko amesikia, na mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya, wote tumesikia. Tutaangalia kwenye mifuko yetu jinsi ya kuwezesha soko jengine la aina ile ile ili wengine waingie kwenye soko la pili. Lakini leo funzo mlilonipa ni kwamba mnanihitaji rais wenu nizunguke Dodoma. Ndilo ninalolisoma kwenu, kwa sababu mmejua narudi Dar, mkasema tumvizie hapa hapa. Sasa niwaahidi, nipeni mwezi kama na nusu hivi, na mambo mengi yamenikabili hapa, lakini nikija nitakuja kufanya ziara ndani ya mkoa. Nitazunguka kwenye maeneo yenu nione yale yanayowasibu, lakini nione pia maendeleo yaliyopatikana na vipi tunaweza kuongeza pale tulipofikia. Dodoma oye! Vijana oye! Amani na utulivu kwenye nchi yetu oye! Nawashukuru sana vijana wangu, asanteni sana, asante sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa chama mkoa na wabunge, nawashukuru sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamata wilaya vizuri, nakushukuru sana, asanteni sana. Nawatakia kila laheri. Watakusikiliza, watakusikiliza. Maafisa wangu watakusikiliza, maafisa wangu watakusikiliza, maafisa wangu watakusikiliza, watamsikiliza. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, asante, asante, asante.
Tuendelee na hamasa wakati Mheshimiwa Rais anapoendelea kuondoka.